Uhali gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kabisa kupata video zetu. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo utakaopigwa mapema mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu mnamo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kwani mchezo wa mkondo wa 11 kwa Simba Sports Club, lakini pia mkondo wa 11 kwa Young Africans. Hivyo basi mchezo huu ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili kwa ujumla, huku kila mmoja akisaka alama tatu ili kujihakikishia nafasi bora katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, huku Young Africans akiwa na jumla ya alama 28 akishikilia nafasi ya kwanza baada ya kucheza michezo 10 bila kufungwa na kusali michezo moja na kushinda michezo 9 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Vivyo hivyo kwa Simba Sports Club akishikilia nafasi ya tatu akiwa na jumla ya michezo 10 akishinda jumla ya michezo 7, kusali michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Lakini pia ubora wa mchezo huu unachagizwa na uimara na uzoefu wa timu zote mbili kwa ujumla katika mashindano haya ya ligi kuu Tanzania Bara. Hivyo basi kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, kikosi ambacho kinakwenda kukabiliana na Young Africans ili kutafuta alama tatu na kufanikiwa kuendelea kutafuta nafasi za juu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kuanza na golikipa wake Mahmoud Kasali Tanja, huku mbadala wake akiwa ni Hussein Abel. Hivyo basi Mahmoud Kasali Tanja amekuwa golikipa wa kisasa mwenye uwezo mkubwa wa kufanya saves na kutumia vizuri miguu yake katika kuanzisha mashambulizi. Hiyo yote ni kutokana na uwezo mkubwa na wepesi wa kutumia ipasavyo miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi awapo langoni. Golikipa huyo amekuwa golikipa mwenye uwezo mkubwa katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi na wepesi wake pindi awapo langoni. Lakini pia golikipa huyo amekuwa muhimili bora katika kikosi hicho cha Simba Sports Club baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika michezo aliyokwisha kucheza hapo awali. Golikipa huyo anasifiwa kwa uwezo mkubwa wa kusoma mchezo kwa ujumla, ujasiri na uwezo wa kupangua mipira kwa ufanisi, uwezo mkubwa wa kuwasiliana na mabeki pamoja na kufanya maamuzi ya haraka, lakini pia uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea langoni kwa pasi fupi fupi na ndefu. Lakini pia tukiangazia upande wa walinzi wa Simba Sports Club, yani walinzi nambari 2, nambari 3, nambari 4 na mlinzi nambari 5. Na moja kwa moja tukimwangazia beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kuanza na beki wake Shomari Kapombe, huku David Kameta Duchu akiwa kama mbadala wake. Ikumbukwe kwamba Kapombe ana uwezo mkubwa wa kukaba kwa nguvu, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira kutengeneza mashambulizi. Lakini pia kocha mkuu Steve Barker ameendelea kumwamini Shomari Kapombe kutokana na uwezo mkubwa pamoja na ubora mkubwa wa kumzuia winga wa kushoto wa mpinzani ili asipige cross au kupenya, kukaba na kuingilia pasi upande wa kulia, kuzuia mipira ya cross kuingia ndani ya eneo la hatari, kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi pamoja na beki wa kati na beki wa kushoto. Lakini pia anasifika kwa kufunika nafasi pale beki wa kati anapotoka kwenye nafasi yake, lakini pia kuunga mkono mashambulizi wa kukimbia pembeni, kupiga krosi kuelekea kwa washambuliaji, kutoa upana wa uwanja upande wa kulia, kushiriki katika ujenzi wa mashambulizi, kupiga pasi kutokea nyuma, lakini pia kutengeneza nafasi au kupiga mashuti pindi inapowezekana. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kwanza na Nickson Kibabage, huku mbadala wake akiwa ni Anthony Mligo. Ikumbuke kwamba Nickson Kibabage amekuwa ni mmoja wa mabeki bora wenye uzoefu mkubwa wa kukaba na kupandisha mashambulizi kwa wapinzani akitokea pembeni kwa muda mrefu. Amekuwa beki bora katika mashindano ya ndani na pamoja na mashindano ya nje ya mipaka ya Tanzania Bara. Steve Barker ameendelea kumwamini Nickson Kibabage kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia, lakini pia kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza idadi ya viungo na kucheza kwa usahihi, kuzuia mashambulizi kwa kuongeza idadi ya viungo.
Katikati ya uwanja, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kumzuia winga wa kulia wa mpinzani ili asipige krosi au kupenya, kukaba na kuingilia pasi upande wa kushoto, kuzuia mipira ya krosi kuingia kwenye eneo la hatari, kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi pamoja na mabeki wa kati na beki wa kulia. Lakini pia beki huyo anasifika kwa kufunika nafasi pale beki wa kati anapotoka kwenye nafasi yake, kuunga mkono mashambulizi kwa kukimbia pembeni, kupiga krosi kuelekea kwa washambuliaji, kutoa upana wa uwanja upande wa kushoto, kushiriki katika ujenzi wa mashambulizi, kupiga pasi kutokea nyuma. Lakini pia anasifika kutengeneza nafasi au kupiga mashuti. Na moja kwa moja tukienda kuangazia upande wa beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kwanza Ismael Olivia Tule, huku mbadala wake ukiwa ni Vedastus Masinde. Ikumbuke kwamba Ismael Olivia Tule ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba mpira ya chini, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukaba mpira ya juu. Hiyo yote ni kutokana na kimo alichonacho beki huyo, lakini pia kufanya mitembeo na washambuliaji hatari ili kuzuia wasilete madhara kwa timu. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga pasi, lakini pia huwazuia washambuliaji wa timu pinzani kupenya au kupata nafasi ya kufunga, huondoa mipira ya juu na ya hatari kwa kukaba au kupiga vichwa, lakini pia hutoa maelekezo na kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi, hufuatilia washambuliaji na kusafisha mipira karibu na lango, hupiga pasi sahihi kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia beki huyo huepuka makosa ya hovyo na kucheza kwa umakini muda wote. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa Simba Sports Steve Barker amechagua kwanza na Rushine Reke. Kumbuka kwamba Rushine Reke amekuwa ni beki mwenye uwezo mkubwa kuzuia mashambulizi. Beki huyo anasifika kwa utulivu wa hali ya juu na nidhamu kubwa ya ukabaji dhidi ya wapinzani na uwezo mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo mkubwa wa kuchezea mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi kuzuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani. Beki huyo amekuwa ni beki mwenye muhimili imara na mkubwa katika kikosi cha Simba Sports Club baada ya kusaidia timu kuwa bora katika safu ya ulinzi kwa kuweza kuwapanga vyema walinzi wenzake na ukaba mshambuliaji mkuu wa mpinzani, kuzuia mipira ya juu kwa kupiga vichwa, kukata pasi na kuzuia mashuti karibu na lango, lakini pia kuisaidia timu kuruhusu idadi ndogo ya mabao msimu huu. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani timu imeimarika zaidi na kuwa bora katika safu ya ulinzi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, kiungo nambari 8 na kiungo nambari 10. Tukianza na kiungo nambari 6, kocha mkuu wa Simba Sports Steve Barker amechagua kwanza na Yusuf Ali Kagoma. Hiyo yote ni kutokana na mfululizo wa ubora alionyesha kiungo huyo wa kuweza kukaba kwa usahihi, kupiga pasi kwa usahihi na kusaidia timu pale inaposhambuliwa, lakini pia kusaidia timu kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Ikumbukwe kwamba Yusuf Ali Kagoma amekuwa ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kusaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo mkubwa wa kupandisha mashambulizi kutokea nyuma na kusaidia kupambana na mashambulizi ya kushtukiza. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa kujiweka eneo sahihi, kucheza kwa kujiposition kwa ufasaha, lakini pia kupiga pasi au mipira ya mbali kwa usahihi wa hali ya juu. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker amechagua kuanza na Alassane Kante huku Nabi Kamara akiwa kama mbadala wake. Ikumbuke kwamba Kante amekuwa na kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kukaba, kuunganisha ulinzi na mashambulizi kwa kupokea mipira kutoka mabeki na kusambaza mbele, kusaidia ulinzi kwa kukaba, kurejesha mpira na kuziba nafasi katikati ya uwanja, kuchangia mashambulizi kwa kupandisha mpira, kupiga pasi za mwisho na kuingia kwenye boksi la timu pinzani. Lakini pia anasifika kudhibiti tempo ya mchezo kwa kujua lini apunguze au aharakishe kasi ya mchezo, kupiga mashuti ya mbali kwa kutumia nafasi, kufunga magoli kutoka nje ya box, lakini pia kufanya kazi nyingi uwanjani kwa kukimbia sana na kusaidia timu pande zote mbili kwa ujumla. Kwa kifupi, kiungo nambari 8 ni injini ya timu anayehakikisha mpira unatembea vizuri na timu inakuwa imara katikati ya uwanja, kupiga pasi za mwisho kwa usahihi na kusaidia timu kufanya mashambulizi. Hiyo yote ni kutokana na ubora wa muda mrefu na uwezo wake mkubwa wa kukaba, kupiga pasi kwa usahihi na kwa sehemu sahihi pale timu inaposhambulia, lakini pia timu inaposhambuliwa. Mchezaji huyu aliyejiunga na Simba Sports Club majira ya joto amekuwa ni muhimili mkubwa katika klabu hiyo, lakini pia kuwa na mwendelezo bora wa matokeo katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa, huku akitofautiana jumla ya pointi kadhaa dhidi ya kinara wa ligi. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker amechagua kuanza na kiungo wake Clatous Chota Chama, huku mbadala wake akiwa Ni Neo Maema. Ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka amekuwa ni mchezaji mwenye mwendelezo mzuri, lakini pia kiungo huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao kutokea mbali, kuchezesha timu, kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake. Lakini pia Chama amekuwa muhimili mkubwa katika klabu ya Simba Sports baada ya kuwa na mwendelezo na ubora kwa muda mrefu. Hiyo yote ni kutokana na ubora aliyoonyesha kiungo huyo kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho, kushambulia na kufunga magoli kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia kiungo huyo anasifika kwa kuandaa mashambulizi na kutengeneza nafasi za kufunga, kutoa pasi za mwisho kwa washambuliaji, kudhibiti ubunifu na mwelekeo wa mchezo kushambulia, lakini pia kupiga mashuti na kufunga mabao, kupokea mpira kati ya viungo na washambuliaji. Lakini pia anasifika kuvuta mabeki wa timu pinzani na kufungua nafasi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, mshambuliaji nambari 9 na mshambuliaji nambari 11. Tukianza na mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kuanza na mshambuliaji wake Morris Abraham. Hiyo yote ni kutokana na spidi na uwezo mkubwa wa kushambulia hafu ya mpinzani akitokea pembeni. Ikumbuke kwamba Morris Abraham amekuwa ni moja ya mimili mikubwa katika klabu ya Simba Sports mpaka hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Mshambuliaji huyo amekuwa akisifika kwa uwezo mkubwa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, lakini pia kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi za mwisho, lakini pia kutengeneza nafasi kwa kukimbia bila mpira na kuwavuta mabeki, kupokea na kumiliki mpira ndani ya eneo la hatari, kupiga mashuti kwa miguu, lakini pia kumalizia mipira ya cross na pasi za mwisho, lakini pia kucheza kama kiungo cha mshambulizi kwa kuwaleta wachezaji wengine mbele. Lakini pia tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa Simba Sports Steve Barker amechagua kwanza na mshambuliaji wake Anicet Oura, huku mbadala wake akiwa ni Selemani Mwalimu. Ikumbuke kwamba Anicet Oura raia wa Ivory Coast amekuwa bora katika kikosi cha Simba Sports, hivyo basi mshambuliaji huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufunga na kumiliki mpira ndani ya 18 ya mpinzani na hivyo kumpelekea kusababisha hatari akiwa katika eneo la wapinzani. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukabia juu timu pinzani ili kuzuia mpango wa mashambulizi ya haraka kutokea juu. Anicet Oura anasifika kwa uwezo na ubora mkubwa wa kufunga mabao kwa kutumia nafasi zinazopatikana, kuweka presha kwa mabeki wa mpinzani ili wafanye makosa, kuweka timu juu kwa kushikilia mpira, lakini pia kupokea na kumiliki mpira ndani ya eneo la hatari. Lakini pia mwisho kabisa anasifika kumalizia mpira ya krosi kwa kichwa au miguu. Lakini pia tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker amechagua kuanza na mshambuliaji wake Elie Mpanzu Kibisawala, huku mbadala wake akiwa ni Libasse Gueye. Ikumbuke kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza nafasi za winga zote mbili, kushoto na kulia. Hiyo yote ni kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kutumia miguu yote kwa nguvu ile ile na ubora ule ule. Amefunga magoli kadhaa akitokea kulia na kushoto kwa kupiga nje ya 18 ya upinzani, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi mpenyezo pamoja na pinpoint passes zinazoweza kukata safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hii yote ni kutokana na vision alionayo ya kuskani na kuangalia chaguzi sahihi ambazo ni bora zaidi, na amefanya hivyo mara nyingi katika ligi kuu ya ndani pamoja na kimataifa. Spidi ya Elie Mpanzu ni kubwa na huwa inaongezeka zaidi akiwa na mpira miguuni, kitu kinachopelekea ugumu sana kwa mabeki wa pembeni kukabiliana naye, lakini pia eneji yake ni ya kutosha. Na hayo ndio mabadiliko ya kikosi cha Simba Sports Club, kikosi kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Steve Barker kuelekea mchezo anaokwenda kukabiliana dhidi ya Young Africans mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo basi, kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu.